Tumesikia. Tatu ni wale mushrifin. Mushrif ni yule asimamiao wanafunzi, na mkubwa wao ni yeye huyu Muhammad Mwaringa, na amesha kupata zawadi zake, na naibu wake ni Yusuf. Yusuf gani? Mtokulie zawadi zake za kwamba yeye ni naibu wa mushrif, ni mushrif, na naibu wake ni Khamis. Khamis huyo aliotoa hutuba. Hawa ndio nimeona kuna dharura tuwape zawadi, na kuna zawadi zingine ambazo msione ni ajabu nikianena. Mara nyingi sisi husafisha hili kawanda, na kuna punda maalumu wa mtu fulani, wakishikilia kawandani ndio huwa atakuchefua kuja. Sasa hatutaki kumpa punda zawadi, tunataka kumpa punda ule mwenye wale punda, na hatutomtaya ina, lakini namuyua mimi, manake punda wake wakipita na mizigo hapa huchefua chefua, na ukimwambia bwana tusaidiane kusafisha huwa hataki. Basi tunataka kumpa zawadi kwa kazi yake mzuri tufanyia. Ikiwa utafanya fujo usiwape. Mwisho hapa tuwe na subra, tumsikize, tuwasikize walimu wetu hawa kutoka Azhar. Hawa ni kazi kubwa watufanyiao. Bila ya kuwapa wao kuzungumza, kwa hakika itakuwa hafla haikuwa. Na jau min biladin baida min al-Azhar al-Sharif, jau min al-Azhar al-Sharif watahammalu mashaqqata al-ghurba taawunan ma'akum fi majal al-ilm. Wa nahnu naqul kama yaqulu al-qa'il: laysa bid'an azhariyun in sama falaqad faddalahu rabbu as-sama, wa idha da'u min al-jahli fasha famin al-azhar nalqa maltama. ويقول شيخ المفسرين الإمام الشعراوي: سحابة الإسلام نزلت بمكة وأمطرت في المدينة وأثمرت في مصر. Kwa hiyo watu waomba muwe na subra, hayatakuwa marefu, tutolee khutba, kisha tukiona kwamba yataka kufasiriwa tutaifasiri, na ikiwa imefahamika, sababu watu wangu mashallah wote waliwakara. Wassalamu alaikum. Ha? Ha. Sahabatul Islam, kiwingu cha Uislamu kiliteremka Maka na kikanyesha Madina, wa amtarat fil Madina wa athmarat fi Misr, kikaeta matunda Misri. Misri ndio iliyoeneza elimu ulimwenguni. Kwa hivyo sisi Waswaamu tuna fakhri kuwa tuna walimu kama hawa. Vijana zetu sasa wamekuwa huzungumza Kiarabu watake wasitake, sababu huna namna utazungumza naye Kiswahili, hakubali, haiui Kiswahili. Kwa hiyo wakurudisha vijana wengine wasome.